Gangana Info Channel. Subscribe now.
Eh bana, dakika kadhaa tuko na Nai Official. Yes, sasa hivi ameingia kwenye sanaa rasmi ya kuimba. Najua ni dada ambaye ana hustle nini, pengine ndo maana hata jina la unyama ukali lilipotoka hapo kwa sababu ya kuhustle eh?
Yeah, of course.
Eh.
Sababu ya upoaji na hustling. Yeah.
Hustling fulani.
Yeah.
Muonekano wako, nguo zako unazovaa, ndo maana saa nyingine inabidi uwe na bouncer, pengine njiani panaweza pakaleta utata hivi.
Of course, yeah.
Na ishawahi kutokea hivi.
Hapana. Niko straight, watu wangu wako straight, yani tunaondoka. Yani tunaangalia mbele, kituoni ni wapi.
Wanasema sasa hivi kila msanii atakuwa na bouncer. Huo ndo ngoma yako ya kwanza. Bouncer juu. Why?
Sasa usanii ni sanaa, sanaa lazima uwe na vitu tofauti vya kufanya. Hata kama kila msanii angekuwa na bodyguard hata 10, mimi naona kwangu ni sawa tu. Sioni kama kuna shida. Ni ulinzi. Alafu pia ni ajira kwa watu wengine.
Gharama kwa msanii ambaye anaanza, wanasema hivyo. Alafu sasa inakuwaje tena na unaongeza tena gharama nyingine?
Ni gharama, lakini ndio maana nakwambia niko na Akida OG Entertainment. Sijisimamii mwenyewe bro, na management nzito. Tena sio management tu, yani ni management nzito.
Inamaliza kila kitu.
Hata nitake bodyguard ya 50.
Watu wamepokeaje ngoma? Si size yao.
So saizi wameipokea vizuri and watu naona wananisupport sana. Pia asante watu wengi sana wanaonisupport, waendelee kunisupport na vitu vingi of course, yeah.
Comments zinakuwa tofauti. Wapo wengine wamekataa kabisa, ngoma si kali nini.
Sawa, lakini sasa kwenye maisha ya kawaida kwenyewe unatangaza hapo. Unaamini kuna watu wanaokubali na wasiokubali. Kwa hiyo ni kawaida kwenye maisha, uwezi kila umeona nanili rais, watu namkubali na labda unakuta labda yani ndio rais wetu, lakini kuna watu tu utakuta tu unatokea unajua zile hatumkubali, lakini yani ndio hivyo, iko kwenye maisha hivyo.
Mbona mambo mengi lakini naye sasa. Vitu vingi sana yani.
Vitu vingi kwa sababu ndio maana nikasema kama muda ule nilikwambia hujazaliwa tu uzaliwe uzurule ufe. Umezaliwa upambane, uaso na vitu vingi, una biashara, una akili, una miradi, una hivyo vitu kama hivyo of course. Una mambo mengi. Sasa unakuwaje mtu umeamka hamna kitu cha msingi. Utakuwa mke hata saa 12, saa 11 unaenda kwenye mishemishe, unarudi usiku umechoka nini eka eka. Mwisho wa siku vile vitu vinakuja kuingizia hela vizuri.
Kuna mtu mwingine anaweza akasema ah, mbona sasa hivi mtu akiibuka nini msanii? Kisa na jina nini msanii? Labda pengine kuna baadhi ya wadada wengine wametoka kabidi naye tena hususan hao washikaji zako ambao mastaa ndo akasabuka tusua na mimi inabidi nitoe. Na je, baada ya kutoa ngoma hii wale ambao umewakuta hao pengine kina Amber Lulu, kina Gigi, kina nani wamepokeaje ngoma hii? Na wanasemaje?
Hawa watu uliowataja mimi siwafahamu kabisa.
Wafahamu kabisa. Amber Lulu mfahamu. Gigy Money umfahamu kabisa.
Kabisa. Sijui hata unazungumzia nini.
No, ni wasanii naona hiyo.
Wow. Nice. Waimbe.
Panaonekana pana kitu fulani hivi kingine kinaibuka hapa na Gigi na Amber Lulu, ina maana yenyewe vipi? Hamna karibu huo nini?
Hatuna ukaribu wote.
Haijawahi kutokea hiyo.
Haijawahi kutokea wala hatujawahi kufahamiana. Yeah.
Ukataa watu namna hiyo, inaonekana labda kulikuwa na kitu kilifanyika mkazinguana.
Mimi sio kwamba nimekataa, naongea kitu ambacho kipo.
Kwamba wafahamu.
I don't know.
Hawajulikani naye hawajui kabisa.
Sijui, najijua mimi na watu wanaonikubali na ninaowakubali. Hivyo.
Wasanii wengine wanasemaje? Wakukaribisha vipi kwenye game hii?
Wengi wananisupport pia wananishauri niendelee kukomaa kwa sababu changamoto nakutana nazo nyingi, kama comments za Shilole nafikiri hata umeona Instagram za kina Nandy kwamba komaa utafika kwenye kile kitu ambacho nahitaji, kwa sababu hata wao walipingwa mwanzo, sasa hizi wanakubalika. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Fashion yako unavyopiga, mara sometime nguo zako zinakuwa kubwa hivi, lakini leo kama umetoka kisexy fulani hivi. Nani anasababisha michongo yote hii kuamua bwana kaa hivi, au management ndio inasababisha leo vaa hivi hivi? Na hii ni aina gani nguo hii? Ngozi ngozi, manyoya nyoya ya kuku kabisa OG eh?
Yeah, yenyewe nililetewa from Rwanda na mtoto wa mjomba wangu. Kwa hiyo yeah, so mimi navaa ninavyopenda, mimi napenda kuvaa, so najidress kutokana na nitakavyojisikia mimi, of course.
Kutoka Uingereza huko London. Na hii manyoya yanatupiwa tu basi kama tai fulani hivi.
Natupia tu kama tai, unajua.
Kuku kienyeji kabisa, kuku venture.
Yeah.
Bwana tuko na live. Kuna kipindi ulikuwepo na mdogo wako, sema ni mdogo wako yule si Beyonce wa Buza. Sasa hivi kama hatuoni kwenye page nini, Vipi?
Mtu ukiwa muoni sikapunguzwa bro. Ukiwa onekana ujue haupo. Yaani umepunguzwa.
Umemtoa?
Of course.
Kwa nini umempunguza?
Alafu mimi na watu wengi. So tu huyo nakuaga na wadogo zangu wengi nao wa support. Kwa hiyo sioni sababu pia kumuongelea. Ukiona haupo ujue haupo, pita hivi.
Kazingua nini?
Sitaki kumuongelea, sitaki kumuongelea.
E bwana, ngoma si saizi yao ilipokelewa na watu wengi sana, hususan wasanii wakubwa. Mondi naye akasapoti pale, na Mondi kusapoti kikazungumzwa kikajumuishwa kama ngoma ya Mondi ambaye alikuwa mpenzi wako, kama kweli ilikuwa inahusika hivi, labda wewe kumingo na mnyama nini,
Mimi sitembei na Diamond, wala sijawahi kutembea naye. Nishasemaga mara nyingi Diamond ni my brother na ni yani ni kama brother, umeelewa? So hivyo mimi afu ni shabiki yake.
Braza kama alivyokuwa Fredy Vunja Bei,
Kila mtu ana nafasi yake. Yeye ana nafasi yake na mwingine ana nafasi yake. Ila tunaheshimiana sana. Watu tu waelewe hivyo. Sina mahusiano naye yoyote.
hamna lolote ambalo linaendelea, na wala kwa sababu wewe kuachana na Moni Centrozone hii.
Hamna.
Kukaa kwa Moni nini kumesababisha uweze kuflow kama hivi ambavyo umeflow? Maana ile mipito si ya mchezo hivi. Tazani mtoto si mpya hivi kwenye game.
Kwa flow mimi sina flow ninavyotaka mimi, sijawahi kufundishwa na mtu. Ni mimi mwenyewe tu napenda. Of course.
Lakini kama alikuinspire kwa sababu anapiga hip hop na nasikia mtoto anapenda hip hop.
Why money? Watu wa subscribe my YouTube channel. Ngoma mpya sio size yao.
Picha nyingi niliona kwenye mtandao wako nikasema nitoke na hii hapa moja hii. Huyu ni mtoto wako eh? Ama ni mtoto wa sister ama nini? Watu hawakuelewa kabisa hii.
Wow, huyu mtoto wa dada yangu.
Fanana sana.
Yeah, of course. Hata kipindi wakati dada yangu ana mimba, alikuwa ni tunagombana sana. Mama yangu aliwahi kusema yani wewe mtoto akakuja kuzaliwa atafanana sana na wewe. Huyu ni mtoto wa dada yangu kabisa. Tena dada yangu sasa hivi amepata mtoto mwingine wa kiume na yeye anafanana na mimi hivyo hivyo. Yeah. Mtoto wa dada yangu nampenda sana, anaitwa Rania, baby Rania.
Fanana sana. Wewe hauna mtoto?
Hapana, bado.
Lini sasa? Mipango hivi inavyokuwa eh?
Inshallah Mwenyezi Mungu hivi.
Muda wote, saa yote.
Mimi ni mtoto wa kike, siwezi kusema kwamba sijui nini nini, lakini kifikia wakati tampelekea mama naye mjukuu. Nampenda sana mtoto.
Watu wanaipataje si size yao?
Sio size yao, wa link on my bio. Ukiingia kwenye Instagram yangu official_nai unakutana nao pale, wana click, wanaingia moja kwa moja YouTube, wa subscribe my YouTube channel na waendelee kunisupport. Asante na nawapenda.
Kinachofuata baada ya si size yao
Ngoma nyingine kali nyingi tu.
kali zaidi.
Management iko vizuri. Akida OG Entertainment ina mipango mingi. Bro, you got me?
Kama unanionea aibu fulani hivi.
Sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.